Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha afya ya jamii. Hii leo tuna mgeni ametutembelea hapa, yeye anatokea kwenye tiba mbadala. Atajitambulisha jina lake na pia atatueleza shughuli anazofanya. Karibu fuatane nami. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu hadi mwisho wa kipindi hiki.
Mwinjilisti Tabibu Peter Juma, yote hayo ni majina yangu. Mimi kwanza ni mtumishi wa Mungu, namtumikishia Mungu katika shughuli ya Injili, ni mhubiri, lakini pia namshukuru Mungu nimejaliwa kufika na kupata uzoefu na mafunzo kusoma masuala ya utabibu wa tiba mbadala. Kwa hiyo nimesoma tiba mbadala, nafahamu tiba, na pia mimi ni msindikaji, ni mtaalamu katika swala zima la usindikaji wa nafaka. Ndiyo maana unaona hapa nimeweka mbele kuna chupa mbili ambazo zinaonyesha zina kama juisi, lakini kuna chupa mbili ndogo ndogo fupi hapo ambazo ni product zinaonyesha ndani yake zinaunga. Kwa hiyo nikukaribishe mtazamaji ili uweze kuona kile ambacho leo tutakizungumzia na ili tuweze kukuondolea mashaka na yale maswali ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakikusumbua kuhusiana na tiba mbadala au tiba asilia. Kimsingi tunapozungumzia tiba mbadala au tiba asili, ni tiba ambazo wazazi wetu wa zamani wa Kiafrika ambazo wamekuwa wakizitumia tangu zamani kupeana huduma, kutibiana kabla ya wageni kuingia katika nchi zetu na kutuletea huduma za kigeni. Na tunapozungumzia tiba mbadala, mtaalamu wa tiba mbadala ni yupi? Zamani walikuwa wanalisishwa. Unazaliwa kwenye familia, unamkuta babu yako au baba yako anafanya hiyo huduma. Kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa na mabadiliko ya makuzi na mabadiliko ya utandawazi. Kila kunapokucha, kutokana na hali ya hewa au kutokana na hali halisi, kuna kuwepo na magonjwa mageni. Kwa hiyo ni lazima mhusika anayefanya kazi ya tiba mbadala kwanza asome. Na hivyo basi ndiyo maana tunawahimiza wataalamu wote wa tiba mbadala, jambo la kusoma ni jambo la msingi sana. Kwa ukishasoma unajua ni nani, ni nini, ni tatizo gani na ni dawa gani inaweza ikalitatua tatizo hilo. Ukifika kwa mtaalamu wa tiba mbadala, kwanza unapaswa uende na vielelezo vya vipimo. Pengine umepita maabara, umepimwa, nina presha ya kushuka au ya kupanda, nina kisukari. Aha, una kisukari, tunakupatia dawa ya kisukari na tunakwambia utatumia 1 2 3, na wakati unatumia hii dawa ni vyakula hivi na hivi unavyopaswa kutumia. Mimi nina presha ya kushuka au una presha ya kupanda, tunakupatia dawa ya kwenda kutengeneza zile ateli, mishipa midogo midogo inayosafirisha damu kutoka kwenye moyo kwenda mwili mzima. Zile mishipa ziweze kukaa kwenye system. Haina haja ya kupigia ramli. Kwa mganga wa tiba mbadala hapigi ramli. Kuna vyakula ambavyo vinaonekana vyakula vizuri sana. Nitakapokuja kwenye kipindi kingine nitaelezea baadhi ya magonjwa ya tabia ambayo sisi wenyewe tunayaumba. Yaani kuna vyakula tumetengenezewa ni vizuri, vinavutia sana, lakini ukivitumia na ukishaanza kukionja kile chakula hutaacha. Yaani hutamani, ni kitamu hujawahi kuona na kinakuvuta uendelee ukitumia, uendelee ukitumia, mwisho wa siku kinatengeneza ugonjwa ambao hata haufahamiki. Lakini pia masuala ya utabibu, nimesoma kitengo cha tiba mbadala Chuo Kikuu Dar es Salaam, tuna kitengo chetu ya kwa mfano hapa nina product moja hii inaitwa Chai lishe hii imetengenezwa kwa nafaka. Ni nafaka ambazo zimetumika humu, nikachanganya na baadhi ya viungo. Hii akiitumia mtu yeyote ambaye ana matatizo ya usahaulifu, inashughulika na kuimarisha ubongo. Kuna mtu ukimwagiza hapa maji ya kunywa na kuletea bakuli la maharage. Ukimwagiza niletee Panadol dukani, mpaka aende naimba nimeagizwa Panadol, nimeagizwa Panadol, nimeagizwa. Yaani hawezi kwenda amenyamaza. Dakika 5 ameshasahau. Kwa hiyo hii akiitumia mtu kama huyo inaimarisha ubongo, kumbukumbu zinakuwa vizuri. Lakini kuna wale unakuta anapata uchovu uchovu, mara ganzi zisizokuwa na sababu, kwa sababu ni kitu ambacho ina virutubisho, akiitumia mwili unapata nguvu vizuri, anasinzia kama ni kusinzia jioni vizuri, hamna shida ya kupata uchovu tena na kuwa salama kabisa. Kwa hiyo hii tunasema ni chai lishe ambayo haina vileo. Maka chai nyingi siku hizi zinakuwa na viamshi vileo. Tukimpatia akatumia mtu ambaye ana shinikizo la damu, unakuta tena tunamsababishia kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo tutakapokuja wakati mwingine tutatambulisha huduma zingine na tutatambulisha baadhi ya magonjwa na tabia za magonjwa. Na kitu kingine ninachotaka kukisema, kwanza tumtangulize Mungu. Mungu ametoa hizi tiba. Hizi tiba zimetolewa na Mungu mwenyewe. Tuzitumie, zitusaidie kuishi kabisa. Kwa hiyo haina haja ya kupeana masharti. Tiba mbadala haina masharti. Masharti yangu ninayokupatia, kwa mfano, naona hii kitu, hii chupa ina dawa ambayo imetengenezwa kwa matunda ya asili. Ninakwenda polini, nimeyasoma hayo matunda, ninachuma na majani yake, ninakuja ninakamua, ninapaki. Mimi nikikupa hii, ninakwambia kunywa kijiko kimoja mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni, kutwa mara tatu. Basi ndio masharti yangu. Na zaidi ya kizidi hapo, nitakwambia pengine wakati unatumia dawa usinywe labda pombe, labda usivute sigara. Masharti ya kiafya ya kitabibu. Leo nipo katika kutambulisha tiba mbadala na kuifafanua na kuielezea kiuwazi. Mtaalamu wa tiba mbadala anayejua wajibu wake, kwanza utambue kwamba tiba mbadala ni tiba ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29, anasema nimewapa kila mche utoao mbegu na matunda, ni chakula chenu na ni dawa yenu. Kasome kwa muda wako Mwanzo 1:29. Kwa hiyo tiba mbadala ni tiba ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Na mawasiliano yangu ni 0753 91 78 08, 0753 91 78 08. Hiyo namba nipo WhatsApp, nipo Instagram na nipo Facebook kwa namba hiyo hiyo. Nikukaribishe sana ndugu mtazamaji kwa swali lolote lile na popote pale. Huduma ya utabibu ni wito. Wakati mwingine tumekuwa tukiwafuata wagonjwa sehemu yoyote, wakati mwingine hawana gharama za kuturudishia. Tunajua ni nini tunachokifanya. Kwa hiyo popote pale ulipo tuwasiliane.
Na mtazamaji wa Geita TV, sasa tunafika mwisho wa kipindi cha afya ya jamii. Tulikuwa na mtaalamu wa tiba mbadala na yeye ametuelezea kwamba hii tiba mbadala inapatikana kwa kusomea na wala sio kulisi kama ilivyokuwa awali. Na hawa watu hawajishughulishi na kupiga ramli, hawa wamejikita kabisa kwenye masuala ya teknolojia. Hata kama wewe umepata matatizo ya mifupa na kadhalika, wao wanashughulika nayo. Amezungumza mengi, lakini pia ameahidi kipindi kijacho atakuja kuelezea magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakamkabili mtu yoyote. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, nasema kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe, like na comment.
Usisahau kusubscribe, like na comment.